Miongoni mwa sababu zilizopelekea Zoran kuachishwa kazi ni pamoja na kutokuwa na maelewano na baadhi ya wachezaji pamoja na aina ya soka analofundisha kutoendana na falsafa ya Simba ya kupenda kushambulia kwa vipindi kupitia pasi fupifupi na za haraka. Sasa leo 255 Football tunakuja na makocha ambao wanaweza kuifanya Simba kuwa hatari zaidi barani Afrika na kuirudisha makombe yake yote. Namba 1 ni Sebastian Desabre. Sebastian Serge Louis Desabre ni kocha mwenye asili ya Ufaransa. Amezaliwa mwaka 1976 katika mji wa Valence nchini Ufaransa. Desabre ni miongoni mwa makocha wanaojua kwa undani soka la Kiafrika kwani amefanya kazi ya kukocha tangu mwaka 2010. Akihudumu kama kocha mkuu wa ASEC Mimosas. Vilabu kadhaa alivyofundisha ni pamoja na Coton Sports, Esperance de Tunis, Creativo do Libolo ya Angola, JS Saoura, Wydad Ismaili na timu ya taifa ya Uganda, Pyramids FC, Chamois Niortais ya nchini Ufaransa na kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya DR Congo. Mwaka 2018 Desabre akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Uganda alikuwa miongoni mwa makocha wanaolipwa mshahara mkubwa zaidi nchini Afrika, ukikadiriwa kufikia dola 25,000, zaidi ya milioni 57 za Kitanzania. Ilipotimu Novemba 2018, kikosi cha The Cranes chini ya kocha huyu kilifuzu kwenye michuano ya AFCON. Hii ni baada ya kuifunga timu ya taifa ya Cape Verde kwa bao 1-0 katika dimba la Namboole. Goli lilifungwa na Patrick Henry Kadu dakika ya 78 ya mchezo, ikiwa ni mara ya 32 kufuzu kwenye michuano hiyo. Sebastian Desabre akiwa na The Cranes aliifanya kuwa miongoni mwa timu tano zilizochaguliwa kuwania tuzo ya timu bora ya taifa ya mwaka 2018. Pia akiwa na Pyramids aliisaidia kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ikumbukwe kwenye hatua ya mtoano aliifunga Yanga chini ya Mwinyi Zahera kwa aggregate ya magoli 5-1. Pia alitoa ubingwa na Esperance de Tunis msimu wa 2013-14. Ubingwa wa Girabola akiwa na Creativo de Libolo ya Angola mwaka 2015. Kama Simba watavunja benki na kuamua kumchukua, basi watakuwa wamepata kocha haswa. Namba 2 ni Mario Marinica. Mario amezaliwa Disemba 13 mwaka 1964 nchini Romania. Marinica ana leseni ya UEFA Pro ambayo ni leseni ya juu zaidi katika ngazi ya ukocha. Marinica amefundisha soka katika vilabu kadhaa nchini Romania kama Rapid Bucharest, Gloria Buzău, Spațio Studențesc. Amewahi pia kuinoa Kerala Blasters ya nchini India. Aliwahi pia kupita Azam FC msimu wa 2015-16 kama mkurugenzi wa ufundi. Hivyo anaijua vyema Tanzania. Black Leopards ya Afrika Kusini. Pia aliwahi kufanya kazi nchini England katika vilabu vya Crystal Palace na Arsenal katika ngazi ya soka la vijana. Mwaka 2015 Marinica aliteuliwa na Azam FC kuwa mkurugenzi wa ufundi akisaidiana na kocha wa Azam FC wakati huo Bwana Stuart Hall. Marinica akiwa kama mkurugenzi wa ufundi wa Azam FC aliisaidia klabu hiyo kutoa ubingwa wa kombe la Kagame bila kuruhusu bao lolote kwenye michuano hiyo. Mafanikio yake mengine aliyoyapata akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Malawi baada ya Novemba 2021 kuteuliwa na shirikisho la soka nchini humo akipewa mkataba wa miaka 3 na rais wa shirikisho hilo Bwana Walter Nyamilandu. Nyamilandu alijenga imani kubwa sana kwa kocha huyo na kumpa kazi ya kuifundisha timu ya taifa ya Malawi na kuwa timu bora, na alifanikiwa, kwani aliisaidia Malawi kufuzu AFCON mwaka 2021 na kupangwa Group B sambamba na Zimbabwe, Guinea pamoja na Senegal. Marinica alifuzu kwenye kundi hilo na kufanikiwa kuingia hatua ya 16 bora na safari yao kutamatishwa na Morocco baada ya kufungwa kwa mabao 2-1, huku goli la Malawi likifungwa na Gabadinho Mhango lililopelekea kujumuishwa kwenye mabao yanayowania tuzo ya goli bora la CAF. Tuzo hiyo ikaenda kwa Pep Osman Sako. Namba 3 ni Florent Ekwange Ibenge.
John Florent Ikwange Ibenge amezaliwa Disemba 4 mwaka 1961. Kwa sasa ana umri wa miaka 60. Ibenge kipindi anacheza soka alikuwa anatumika kama mlinzi wa kati. Watanzania wengi wanamtambua kwani alihudumu katika klabu ya Associative Sportive Vita Club toka mwaka 2014 mpaka mwaka 2021 na baadaye kutimkia katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco akihudumu kwa msimu mmoja pekee wa 2021-22 na sasa yupo katika klabu ya Al Hilal ya Sudan. Pia aliwahi kufundisha timu ya taifa ya Kongo Agosti 2014 akihudumu kama kocha wa DR Congo na AS Vita kwa pamoja. Nchini Kongo, Ibenge anasifika kwa kuwatoa wachezaji wakubwa na wenye vipaji waliopita katika mikono yake kama kiungo wa shoka Fabrice Luamba Ngoma, Yannick Bangala mchezaji bora wa msimu wa 2021-22 akiwa na Yanga, Jean Makusu Mundele, Fiston Mayele, Jeremy Mumbere, Makabi Lilepo na wengineo wengi. Ameisaidia AS Vita kucheza fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2018. Pia ameisaidia Kongo kutoa kombe la mataifa ya Afrika ya wachezaji wa ndani CHAN mwaka 2016 baada ya kuifunga timu ya taifa ya Mali mabao 3-0. Magoli yalifungwa na Meshak Elia aliyefunga mabao mawili na Jonathan Belingi. Baadhi ya makombe ambayo Ibenge ametoa katika maisha yake ya soka ni pamoja na Linafoot League 1 ya Kongo mara tatu msimu 2014-15, 2017-18 na 2020-21, lakini sababu za kikanuni zikafanya AS Vita kupokwa ubingwa huo. DR Congo Super Cup akiifunga Saint Lupopo mabao 3-0 mwaka 2015. Mwaka 2014 alicheza fainali ya klabu bingwa Afrika akiwa na kikosi cha AS Vita Club pamoja na fainali ya kombe la shirikisho Afrika mwaka 2018, ila hakufanikiwa kutwaa mataji hayo. Akiwa na RS Berkane ya nchini Morocco ametwaa mataji mawili, Throne Cup pamoja na CAF Confederation Cup. Unaweza kuniachia maoni yako. Unadhani ni kocha gani kati ya hao niliowataja anafaa kuinoa Simba? Usiache kusubscribe na kulike. Asante, asante, asante.